Halo.
Hello cha usiku, mambo?
Poa shoga yangu, uko wapi?
Mi niko nyumbani, wewe uko wapi?
Mi nipo nyumbani pia. Leo una ratiba gani?
Leo sina ratiba yoyote, nipo tu nimepumzika.
Wewe unapumzikaje wakati mimi sina hela? Ebu jiandae haraka unisindikize klabu tukatafute hela.
Afisa mipango, leo umekuja na mbinu gani mpya?
Usitake kujua mengi, ila leo tukifika klabu mimi nitaingia ndani alafu utabaki nje. Ukiona hela imeingia kwenye simu yako itoe fasta kwa wakala, kisha uje unitoe ndani kwa haraka kwa sababu inayoeleweka.
Hilo limeisha bosi wangu, ngoja nijiandae chap chap. Leo tunaenda klabu gani?
Leo ni zamu ya Swahili Klabu maana hatujawahi kupiga tukio pale. Mimi nitatangulia, utanikuta.
Poa bosi wangu, wewe tangulia, mi baada ya dakika 20 hivi nitakuwa nimeshafika pia.
Mambo dada.
Poa.
Ni muda mrefu nimekuona umekaa peke yako, naweza kukupa kampani?
Usijali, karibu.
Mbona unaonekana kama hauko sawa, una shida gani?
Mamangu ni mgonjwa, yuko mahututi hospitali na kesho asubuhi anatakiwa kufanyiwa operation. Ila mpaka sasa sijapata hiyo pesa na sijui nitaipata wapi. Nimeona nije tu hapa nipoteze mawazo, maana nikikaa nyumbani nachanganyikiwa zaidi kwa mawazo.
Mungu ana mpango mkubwa na wewe, ndio maana kakuongoza uje hapa club.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi sipendi kuona msichana mrembo kama wewe unateseka kwa mawazo. Kwani hizo pesa zinahitajika lini?
Zinahitajika usiku huu ili malipo yafanyike mapema na kesho asubuhi operation ifanyike.
Ni shilingi ngapi inahitajika?
Inahitajika shilingi 800,000.
Usijali, nitakusaidia, lakini na mimi pia nina ombi langu nataka unisaidie.
Ombi gani?
Sio siri, nimevutiwa sana na wewe na ningependa uwe mpenzi wangu na ikiwezekana nikuoe kabisa.
Mimi niko tayari kwa chochote utakachotaka kutoka kwangu ili mradi tu nisaidie hiyo pesa mamangu apone.
Nimefurahi sana kusikia hivyo, na kwa kuwa umekubali ombi langu, nitakupa shilingi 1,000,000, lakini sina cash hapa, itabidi nikutumie kwenye simu.
Usitume kwenye simu yangu, naomba utume kwenye simu ya dada yangu ambaye yupo na mama hospitali ili afanye malipo huko huko.
Sawa, nitajie namba zake.
0700 012 345.
Jina ni Mona, eh?
Ndiyo.
Tayari muamala umekamilika. Sasa naomba tunywe, tulewe, kisha twende nyumbani tukapumzike. Halafu kesho asubuhi ndio twende hospitali.
Mimi situmii kabisa pombe, wewe kunywa tu, mimi nakusubiri.
Ama kweli nimeokota dodo jangwani. Mwanamke mrembo kama wewe hutumii pombe?
We cha usiku, unafanya nini hapa? Mume wako yuko nje anakutafuta.
Mungu wangu, huyu mwanaume ataniua, lakini si alisema anasafiri.
Wewe leo huna bahati, fanya haraka twende.
Samahani kaka, asante kwa kampani yako, ngoja nimuwahi mume wangu maana ni mkali sana.
Lakini mbona hukuniambia kuwa umeolewa? Mi sikubali bwana, nirudishie hela zangu, la sivyo tunaenda wote.
Unaenda wapi?
Tunaenda wote huko kwa mume wake ili anirudishie hela zangu nilizotuma kwa mama mkwe wake.
Wewe kama unataka kuolewa mke wa pili, tufuate.